Yeah, naam ndugu mtazamaji, karibu kwenye exclusive interview pamoja na sister. Ataenda kujitambulisha kwa majina, lakini nikumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment, lakini vile vile usisahau kulike. Siku ya leo tutapiga mastori kwenye exclusive interview na sister ataenda kujitambulisha kwa majina. Kwanza nianze na salamu, vipi?
Poa, mzima.
Mzima, ongeza sauti kidogo.
Mzima.
Yeah, umeshiba sana nao.
Imeshiba.
Mambo anasemaje?
Salama, sijui za kwako.
Ah, mi pia namshukuru Mungu. Kwanza unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Philo aka kama the boss lady.
The Boss Lady, okay.
Natokea Göteborg.
Göteborg sehemu gani kwa ambao labda watahitaji kufahamu unakotokea kabisa?
Naishi Shon.
Shon.
Yeah.
Okay. So Shon inapatikana ndani ya Göteborg au sio?
Iko Göteborg but iko nje kidogo.
Okay. Kwanza naona uko mahali hapa ambapo si kawaida yako kuwepo hapa, umefuata nini?
Mimi niko kikundi cha wakina mama Göteborg. So, kumetokea msiba, ni kawaida wakina mama Göteborg. Mwenzetu akipata shida tunaenda kumuona, kumpa pole, kama hicho, kuomboleza kwa mfano.
Okay. Kwa ambaye labda atahitaji kufahamu ili mtu aweze kujiunga kwenye kikundi chenu cha wamama Göteborg, vitu gani anatakiwa avifanye? Aidha anatakiwa awe mtu wa namna gani?
I think kundi ya watu wa Göteborg, wa mama wa Göteborg hawachagui vigezo wala nini.
Okay.
Ni wewe mwenyewe kama uko unajijua uko mama umezaa, wewe sio, mimi sio pia, mimi ni mama. Kama uko mama unaweza kuingia kwenye kikundi. Cha msingi ni kutoa michango, na kama mnatenda kumuona mtu, kuna ile michango mnatenda kumuona mtu ya kumwemelea mtu hivyo.
Okay. Naona kwenye hilo jina la wamama Göteborg kuna ile neno Göteborg. Mtu ambaye yuko nje ya Göteborg anaruhusiwa kuingia?
Hapana, kwa sababu kila tuseme state wala kila commune iko na nani yabo, bako na kikundi chabo. Göteborg na kikundi chabo, Stockholm hivyo, kila nani iko na nani yao.
Okay. Wakina mama Göteborg. And then tukiangalia wewe kwa muonekano wako unaonekana kama binti fulani hivi, maana umependeza kwanza. Nilikuwa nimesahau. Hivi siku nzima ya leo kuna mtu alikukumbusha kuwa unapendeza?
Of course, yes.
Kuna maongezi yaliendelea baada ya kukwambia neno hilo?
Boyfriend wangu aliniambia.
Boyfriend. Oh, kumbe uko kwenye mahusiano.
Yeah.
Nani anatoka nawe sasa hivi?
No comment.
Eh?
Yupo.
Anaitwa nani?
Yupo, siku mtamuona. Sio lazima nimtaje.
Ongeza sauti kidogo.
Sio lazima nimtaje, but yupo na anajulikana tu.
Anajulikana, mimi simfahamu, ndo maana nauliza.
I think unaweza ukamjua, simjui basi.
Basi kama inakupendeza, basi ningeomba unitaarifu siku nyingine.
Hapana. Siku nyingine.
Siku gani? Maana leo ya kesho hatuyafahamu.
Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa heri ya kuishi tena, kuonana tena hivyo.
Kwa boyfriend wako akiona interview hii na akiona kwamba anafichwa, ni kama atajisikia vibaya ndani yake?
No, hawezi akajisikia vibaya hata kidogo.
Okay, boyfriend wako anaishi Göteborg au nje ya Göteborg?
No comments.
No comment.
Yeah.
Anaishi Sweden?
Yeah, yuko Sweden. Yuko Sweden, of course.
Yuko Sweden. Nitataja mikoa mitatu ambayo nitaomba angalau uniambie anaishi kwenye mkoa gani kati ya hii mitatu.
Okay. Okay.
Stockholm, Malmo, Göteborg.
No.
No.
Ushasema vitatu vimetosha, yote wapo hapo. Sasa tunaweza kuendelea na mambo mengine.
Yeah, so Philo ni mtu ambaye anazoea sana kusafiri.
Yeah.
Lengo la yeye kusafiri mara nyingi huwa ni kwenda kwa boyfriend au kuna mambo mengine ambayo hatuyafahamu?
Of course, no. Mimi sisafiri kwenda kwa boyfriend na sijawahi kusafiri naenda kwa boyfriend hata siku moja. Mimi ni mtu na ma best friend wangu wawili na wote ni nene na nene, wote ni wa neema. So kuna mmoja anaishi Sandviken, kuna mwingine anaishi Falun. So kuna muda nikikuwa na ile time natoka naenda, nao wakikuwa na time nao wanatoka naenda. Na dada yangu anaishi shopping mara nyingi ya dada yangu.
Dada yako. Okay.
Mara nyingi naendaga lile shopping. Kwa mfano kama vile kuna sherehe. Sana sana sherehe za Babondo mimi sikuagi kwa sababu sikuagi mavikundi vya Babondo. So sikuagi najua habari za hivyo. So Wakongomani wengine sasa vile Wamushi nini unakuta wananialika, "Philo, njoo kwenye nani."
Okay.
The boss sana sana wananiita kazi boss lady Philo hawajulikani sana.
The boss lady.
Ya, ananiambia niko na sherehe yangu Stockholm wapi. Nikiona naye ananiunga kwa mambo yangu. Ya nini nikose kwenda?
Okay.
Naenda just ila wengine wanawataga mimi ile kwenda na safiri labda ai huyu anaenda pata mwanaume wala nini, lakini no, haijawahi kutokea.
Okay. Nafikiri pengine sisi ambao hatumfahamu boyfriend na ambao tuna shauku Ya kumfahamu. Angalau tungehitaji kufahamu kwenye kabila ni Mbembe au ni Mfuliru au ni wa kabila gani? Ni Mbembe. Kutoka kambi ya Nyarugusu au Malawi au wapi?
Sijui.
Hujawahi kumuuliza?
Najua but nikimsema atajua mimi sipendi.
Siku gani unapangilia kumweka boyfriend wako public?
Au I think muda wowote nikijisikia hata sasa hivi naweza, but kwa sasa hivi bado na.
Okay. Mmoja kati ya marafiki zako ambao umesema ni Nene, wote wawili, kuna ambaye anamfahamu?
Of course wote wanamjua kwa sababu wale ni ma best friend wangu. Kwa hiyo tunashauriaga vitu vingi, kuna vitu vingi tunashare like hivyo.
Kwa mimi ambaye si rafiki ndo umenificha.
Eh.
Hivi utamlaumu mtu ambaye atakutongoza kwa sababu ya kutokujua kama uko kwenye mahusiano?
Siwezi nikamlaumu kwa sababu watu wanaona mtu kwa nje, hawamjui kwa ndani.
Okay.
So siwezi nikamjudge, ila itabidi mimi ndo nimwambie no, hapa sikupendi na boyfriend. Yeah.
Philo ni mrembo. Kwa siku moja huwa anatongoza mara ngapi?
I think sijui. Kwa sababu Instagram yangu yenyewe imejaa DM na Facebook na TikTok, so sijui.
Okay. Kwa ni wanaume au ni wanawake pia?
Wanaume, ila wanaume TikTok ndo wengi na Insta ndo wengi wanaume.
TikTok, Instagram.
Kwa sababu TikTok kuna followers wengi na Instagram na followers wengi pia.
Okay.
Ah.
Yeah, okay. Nafikiri hiyo imetosha kwa siku ya leo kusema kwamba upendi kumweka mume wako public, lakini uhisi kwamba itaweza kuonyesha picha ambayo si nzuri zaidi kwa upande wake, kuona kwamba wewe mbele ya kamera unashindwa kumtambulisha kwa huyu hapa ndo mpenzi wangu, chaguo la moyo wangu, barafu langu.
Sishindwi.
Ushindwe.
Ila muda bado, muda ukifika nitamweka wazi.
Utamweka wazi.
Eh, muda bado.
Okay. Ni mrefu mfupi?
Ni mrefu.
Mweupe mweusi?
Ni mweusi.
Unajua najaribu angalau niweze kupata picha lakini picha haiji kabisa. Ana mawasiliano mazuri na watu?
Yeah.
Maana mimi pia huwa nawasiliana na watu wengi, pengine angalau kwa hilo.
Yeah.
Okay.
I know, unamjua vizuri sana.
Ushawahi kukutana naye live?
Kukutana ndio.
Live au kwenye simu tu?
Ushawahi tunakutana.
Mnakutana mara ngapi kwa wiki?
Sio kwa wiki. Shida ni aya, anaishi mbali kidogo but kwa mwezi tunaonana mara moja, hata mwezi hata mwaka ikapita tusionane.
Oh. Hiyo inakuasiri namna gani kama mpenzi wake?
Hainiathiri kwa sababu namwamini, nampenda na mimi ananipenda, but muda wote tunaongea. Kuna muda ananichagulia hata nguo ya kuvaa, so sioni shida.
Kama angekuwa ni yeye ndo anafanya hii interview leo, anashindwa kukutambulisha wewe kama mpenzi, kwa upande wako ungejisikiaje?
Mimi kama mimi singeona shida kwa sababu yeye naye muda wake pia wa kunitoa mimi kutambulisha kwa watu kama girlfriend wake haujafika.
Okay. Unamwamini kiasi gani?
Namwamini sana.
Ushawahi kufika kwa familia like huyu hapa ndo my girlfriend and akakutambulisha kama hivyo?
Yes. Ndio.
Philo amezoea sana kuweka status na sometimes huwa ni vijembe, sometimes ushauri, sometimes kujitoa kabisa kwa watu. Nia yake huwa ni ipi? Akituma vijembe ambapo mara nyingi huwa ni siri, kitu ambacho huwezi kukifumbua mpaka uwe na akili ya ziada. Sababu huwa ni kumpelekea message mtu ambaye anahusika.
Ni kumpelekea mtu message anayehusika na ikiamua kufika time ya ushauri tunashauria tu kama binadamu mwingine anaweza shauria watu wengine pia.
Okay.
Yeah.
Neno gani unaweza kumwambia boyfriend wako sasa hivi?
Nampenda.
Unampenda?
Yeah.
Okay. Philo, una mtoto?
Yeah, of course, yeah.
Una mtoto?
Yeah.
Siku ambayo uta like ikitokea, kwa sababu nyinyi ni vijana, inaweza ikatokea kwamba but hilo siliombi, naomba muweze kuendelea kama kawaida, but ikitokea wewe umeolewa, mtoto wako atakufuata au atabaki nyumbani?
Lazima mtoto wangu anifuate kwa sababu sheria za Sweden zenyewe wanakuambia ukizaa inabidi majukumu yote ya mtoto wako ufanye nini?
Uwe nayo.
Uyachukue wewe kama mama.
Okay.
Kwa sababu hata kipindi nafika hapa Sweden waliniuliza karibia mara 10. Umekubali kuzaa? Yeah, na ndio maana hata nikiolewa hata niende wapi na waga na mtoto wangu. Hata kuna muda hata nikisafiri sijawahi kwenda nikamwacha mtoto wangu. Yeah.
Ushawahi kuumizwa kwenye mapenzi?
Yeah.
Sana. Nje ya Sweden au hapa katika hapa nje ndani ya Sweden?
Nje kabisa.
Afrika huko muda mrefu.
Afrika, hapa Sweden? Nadanganya.
Ndio kweli, hapana.
Nadanganya kwa sababu okay.
Hapana. Kwa sababu nini?
Status zako mimi huwa na namba yako na huwa nasoma status zako.
Hapo naweza nikakujibu kuhusu status zangu.
Aha.
Mimi ni mtu niko maana nakuwaga I think kunielewa nakuwa shida.
Okay.
Leo nitakuwa niko mahusiano but nikamute boyfriend wangu nikaandika niko single na niko mahusiano, but hapo nimemute.
Una mute. Okay.
Yeah, iko hivyo.
Okay. Nia ya wewe kufanya hivyo huwa nini?
I think unaona, hapana.
Unatafuta wa pili au vipi?
Kuna ile unaona mimi ni mtu napenda TikTok sana. So kuna ile muziki ikitoka challenge unakuta hiyo muziki ni watu wameachana nini, inabidi nifanye challenge ile nataka kufanya challenge. Ile unaona ukiposti na boyfriend wako anaona ataumia. Inabidi kwanza umtoe ili uposti unapotaka afu uandike maneno kufuatana na ile muziki ulioposti uliofanyia challenge.
Kwa hiyo unahisi kwamba ukiandika chochote anaweza akaumia.
Eh, anaweza kaumia.
Unahisi njia gani ni nzuri zaidi kuliko kumwambia kwamba nimefanya hiki kwa sababu hii au kumute kabisa?
Ni bora kumute kwa sababu nikimwambia ataniambia no usifanye.
Okay. Okay. Vizuri sana. Hilo limeeleweka. Philo, umesema hujawahi kuumizwa na status zako za WhatsApp huwa zinaweka wazi kwamba hapa huyu mtu ameumia sasa hivi au hajaumia. Ushapitia mahusiano mangapi mpaka kufikia kwenye boyfriend wako sasa hivi?
Mahusiano hata sikumbuki.
Hukumbuki? Ni mengi sana.
Sio mengi kihivyo, but kwa sababu wengi wanaanzia kwa wawili. Yeah.
So ni zaidi ya wawili.
Yaani zaidi. Sio mwongo, ni zaidi ya wawili.
Zaidi ya wawili. Sababu kubwa ya hao wote kuachwa ni kwa sababu gani?
Kwa sababu
Hawakustahili kuwa na Philo.
sio eti hawakustahili.
Aha.
Kuna muda inafika inabidi, sio kila mtu, hata kwa marafiki pia. Nilishawahi kuwa na marafiki wengi wengi mabesti, but kuna muda kila safari ya mtu wa binadamu wote, kuna ambao utaanza nao sio ndio utamalizana nao.
Okay.
Kuna baadhi unaweza ukaenda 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 ukafika stage kila mtu akwambia no, hapa tunaweza tukaishi hapa.
Okay.
Ukaendelea kwa kukutana na mwingine, mwingine naye ikifika muda wake wa kuisha nako hivyo.
Ishafika matano mahusiano.
I think hivyo.
Matano au zaidi?
I think manne matano, I think.
Manne matano. Kitu gani ambacho Philo hawezi kukivumilia kwenye mahusiano?
Kuvumilia. Kwa sasa hivi hakuna, but kila kitu naweza kuvumilia.
Unaweza kuvumilia kila kitu sasa hivi, hata ukichitiwa poa.
Eh, boyfriend wangu ashawahi kunicheat.
Boyfriend wako ashawahi kukuchiti?
Eh, but sisi tulimsamehe tukaendelea.
Ulijua vipi kuwa alikuchiti?
Nilijua. Sijui hata nilijuaje, but kusema kweli sijui. Kwa sababu ilitokeaga tu siku moja nikamwambia, "Wewe una date na fulani?" Unaona mtu hata kama ulifanya kitu, ukimuuliza mtu, "Wewe una date na fulani?" Unaona kuna gisi atakujibu, wewe mwenyewe utajua, huyu ni kweli.
Yeye alikujibu vipi?
Nilichukua, alinijibu za vile hapana nini na nini, akaanza nileta viswali vingine, nikachukua simu yake nikaona.
Okay. Kwa hiyo ulikuta kitu gani kwenye simu yake ndio ukaamini kuwa amefanya?
Nilikuta testi kwa sababu mwanamke alikuwa na date naye, sijui anamsave babies.
Baby. Okay. Aha.
Eh, hivyo na SMS sijui I love you, I miss you, nini hivyo. Mambo mengi.
Kwa ulichukua moyo gani wa kusema kwamba uhimili swala hilo mpaka sasa hivi unaendelea naye?
Nilikasirika.
Aha.
Tukagombana, nikaenda basi.
Mkagombana. Okay.
Baada ya hapo nilipita zaidi mwezi, sijui mwezi, yeah.
Na mawasiliano.
Akaombana msamaha tukarudia.
Nani aliyemuomba mwenzake msamaha?
Yeye aliyekosea.
Yeye aliyekosea.
Eh.
Kama asinge kuomba msamaha ungechukua maamuzi gani?
Ningemwacha tu.
Ungemwacha tu. Na wewe japokuwa ulikuwa bado unampenda.
Eh, ningemwacha mpaka aombe msamaha. Kama mtu unajua mtu ukijua kosa inabidi kwanza uombe msamaha.
Okay.
Kama unajua hapa nilikosea kitu kweli nilikosea, au hata wewe mtoto mdogo sasa hivi nimemkosea. Hata mtoto wangu kuna muda nampigaga, ila baadaye namuomba, najishusha tu, hata kama ni mkubwa namuomba msamaha.
Okay. Hilo nimelipenda sana.
Ah.
Nimependa kuona kwamba huwa ukikosea mwanao unamwomba msamaha.
Yeah, kuna muda naweza nikakaa hapa tu ananikosea kitu kidogo nampokea, nampiga, nakasirika, kuna muda no my princess is sorry.
Aha.
Anaambia okay mami. So iko hivyo.
Okay. Okay. Philo ni binti mzuri na anaonekana kuwa mtulivu kwa nje, hatumjui kiundani.
Hatujui kiundani kwa sababu hatuwezi kufahamu yaliyoko moyoni. Kabla ya Philo kuingia kwenye mahusiano na kijana, anazingatia vitu gani?
Nazingatia wewe mtu anayependa Mungu, japo mimi sio Mkristo.
Ambaye anapenda Mungu, japo wewe sio Mkristo. Wewe ni Okay.
Anapenda. Mimi ni Muislamu. But mimi sichagui dini eti kwa sababu mimi ni Muislamu ndio siwezi kuolewa na mtu hivi.
Kama anampenda Mungu.
Awe anampenda Mungu.
Okay.
Na akitaka kuingia mahusiano akitaka kuingia mahusiano na mimi, aanze kwa mtoto wangu afu ndo aje kwangu.
Aanze kumpenda mwanao.
Yeah, kwa sababu ukipenda ua lazima upende na boga lake.
Okay. Aha. Ndio hayo mawili tu peke yake.
Yeah, hayo.
Kwa kila Mkristo na ambaye anapenda mwanao tayari ana nafasi kwenye moyo wako.
Sio wote, but kuna ile type nayo. Unaona ile?
Type gani unayoizungumzia?
Kuna ile ingine anapenda mwanaume mrefu mweusi, sijui nini mfupi, hapana. Niko hivyo.
Kwako wewe?
Napenda mrefu mweusi.
Okay.
Eh, hivyo.
Kwa nini mrefu na kwa nini na kwa nini mweusi?
Mimi mwenyewe nakutana mweusi, nakutana mfupi.
Okay.
Ende date na hapana.
Alafu wewe ni mweupe.
Mimi ni mweupe. Sasa mwanaume mweupe date ataonekana tunachangia mafuta lakini.
Kwa kama ana ngozi yake ya ile ya halisia kabisa.
Ya halisia, labda lakini sio mweupe. Mpaka unamuona mpaka mbona kama wanachangia na mke wake mafuta.
Okay. Okay. Kwa kila mwanamke, kila mwanaume.
Hata kila mkonye wanaume kuna wale wengine wanapenda shapes. Kila mtu anakuwa na type yake.
Okay. Ushawahi kumpenda mwanaume wewe kama wewe? Bila yeye kukutongoza, kuona tu muonekano wake ukampenda?
Bila yeye. Eh, hapana.
Hapana.
Lakini I think yeah.
Yeah.
Ishagawahi kutokea.
Uliamua kitu gani?
Eh, sikuamua chochote.
Hukumwambia?
Nilimwachaga tu.
Kwa nini inakuwa ni ngumu sana kwa mwanamke kueleza hisia zake kwa mwanaume?
Unaona mwanamke hata akupendi kichwa kuuma anaweza akakwambia, kwa sababu kuna wanaume, unaona ukienda kwa mwanaume mwelewa anaweza akakuelewa, but ukienda kwa mwanaume ambaye sikuelewa anaweza kuchukulia ni malaya, haujielewi.
Okay.
Ya mambo kama hivyo. Na wanaume wako hivyo. Kuna wanaume wanaweza wakakuchukulia huu malaya ananifuatia nini? Lakini ukienda kwa mwanaume anayejua mapenzi, anayeelewa hisia za mtu, anaweza kakuelewa. Na ndio maana unakutana wanawake wengi wanaogopa, hata huyu nikienda kumwambia, sasa ataona mimi malaya kweli? Na kwenye unakutaga sheria, unakuta sasa vile watu washakaweka sheria mpaka mwanaume ndo aanze kumtongoza mwanamke. Inakuwa kama vile ni lazima, inakuwa kama vile lazima au sheria.
Sheria.
Iko hivyo.
Kwa Philo hata akimpenda mwanaume kiasi gani hawezi kuelezea hisia zake.
Siwezi. Bora nife.
Na hofu kubwa ni kwa sababu ataitwa malaya.
Yeah, inaweza kuwa hivyo.
Tofauti na hilo hakuna lingine linamzuia.
Hakuna.
Hujawahi kuogopa like atanikataa, hiyo hofu pia ipo?
Kukataa kawaida. Mbona kawaida? Mbona hata wanaume mnakuja kudate na wanawake wanawakataa?
Sisi tushaichukulia hiyo kawaida. Kwenu nyinyi wanawake labda.
Kwa wanawake labda wanaumia, ya, iko hivyo.
Aha.
Lakini mimi ni kitu cha kawaida kukataliwa.
Okay.
Eh.
Philo ana ubora kiasi, aidha anajiona wa namna gani kusema kwamba anaweza kuwa mke wa mtu? Ana vigezo gani ambavyo vinamdhihirisha kuwa mke wa mtu hapo baadaye?
I think mimi siwezi nikakaa nikasema mie niko hiki. Inabidi mtu ambaye niko naye mahusiano ndo anajua, kwa sababu yeye ndo anachunguza tunapo date, jinsi siku zinavyoenda ndo anajua huyu anaweza kuwa mwanamke, anaweza kuwa wife material ama hawezi kuwa. Kwa sababu hata nikisema mimi niko hivi na siko hivyo ni sawa na bure.
Okay.
Inabidi mwanaume mwenye niko naye ndo anajua huyu nitafika naye mbali, nitamuoa, kwa sababu vigezo ninavyoviona kwake vinaendana na mimi na vinaendana kwa mwanamke wa ndani wa kunifanyia kila kitu kama mwanaume wake.
Okay. Yeah, ndugu mtazamaji, tunashukuru sana kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunapiga exclusive interview pamoja na Philo the Boss. Umesema kwamba unaitwa the Boss.
The boss lady.
Akaunti yako inasemaje mpaka sasa hivi? Mpaka aidha hilo jina limetokana na nini?
Instagram, yani.
Hela kuwa nyingi au umepangwa tu na watu?
I think ni jina nilitokea kulipenda kipindi cha sasa TikTok hivi. Yeah, ni jina nilitokea kulipenda kwa sababu unakuta nilikuwa TikTok kuna watu wananiambia tena fanana sijui na Paula Wakajala sijui nini.
Okay.
Sasa mimi ile jina la Paula sikulipendaga, nikasema tu kwa nini nisijipange as a boss lady?
The Boss Lady.
Eh, nikalipenda mwenyewe ndo likaenda hivyo.
Kwa the Boss Lady haiendani na akaunti yako bali inaendana na ulipenda tu hilo jina.
Kwanza the boss lady inaendana na Jina maana liliendana na akaunti zangu za Instagram, TikTok, Facebook, niliendana na mimi mwenyewe jinsi nilivyo, jinsi najiweka hivyo.
Okay. Kwenye kuuliza akaunti yako nilimaanisha akaunti ya benki kwa sababu the boss
Inaweza kaendana, ya, inaweza kaendana hivyo.
Inaweza but haiendani, ila inaweza.
Inaweza kaendana kwa sababu the boss lady sio lazima uwe na hela nyingi, lakini kama una hela ile ya kukidhi mahitaji yako yote ambayo uko nayo.
Philo anajishughulisha na kitu gani sasa hivi?
Shughuli kazi. Sina kazi yoyote.
Kwa unafanya nini mjini?
Kazi yangu mimi labda ni kutoa, naagiza vitu kutoka Afrika, nauza hapa. Kuna nguo za kike, za kiume, mashuka, mafuta ya kupaka.
Okay. Unakutana na changamoto gani kwenye biashara zako?
Changamoto zipo nyingi tu.
Zipo nyingi.
Unaweza ukampa mtu kitu unamwamini, kulipa shughuli.
Okay.
Kulipa shughuli.
Aha. Hiyo ni mojawapo. Nani ambaye ashawahi kukuchukulia bidhaa afu akashindwa kulipa?
Jamani, simjui hata. Hata sasa hivi ni mwaka, hata sasa hivi hata kumdai simdai tena, ni mtu mzima tu mama.
Mtu mzima. Ni mbembe.
Ni mbembe.
Mama mzima.
Mzima mama Tuna watu wazima hata angesema mzaki nitongoza.
Ana watoto. Anaishi Göteborg.
Hapana, alikuwa ameshagama lakini.
Alishagama. Alikuwa anaishi Göteborg, alishagama. Alihamia wapi?
Sijui. Sitaki lawama na wanafamilia.
Okay. Ni muda gani tangu alivyochukua deni?
Sasa hivi ni mwaka na miezi kabisa. Ilikuwa ni muda. Kipindi naanza agiza mashuka hizi za kufuma. Ni muda kweli. Mwaka na nusu.
Alipokuwa Philo kwenye masuala yake ya biashara na alipo sasa hivi kuna mabadiliko?
Yeah, ipo.
Kipato kimeongezeka au kimeshuka?
Kiko pale pale.
Pale pale. Kwa mabadiliko gani ambayo unaweza?
Mabadiliko inanisaidia hata unaona kuna ile muda sasa hivi nakunyima pesa, ila inanisaidia, itanilipia nani nyumba, itaninunulia kitu ninachokipenda mimi, navaa ninavyotaka kwa sababu ya biashara yangu, namiliki simu ninayotaka mimi kwa sababu ya biashara yangu.
Okay. Kwa hela ambayo Philo anayo sasa hivi, anaweza kuishi kwa miezi mingapi bila kupewa hela na sociales?
Hakuna. Kwa hiyo hapana.
Kwa hiyo huwezi kuishi kama hupati msaada wowote kutoka.
Inabidi kwanza wanipe, but kuna muda wananinyima, ila najitahidi nifanye mwenyewe.
Okay. Kwa hiyo unapambana mjini.
Mjini ni kupambana. Bila kupambana uishi.
Okay. Nzuri sana. Kwanza nimeshukuru sana kuona kwamba umechukua muda wako kuwa pamoja nasi hapa. Unaweza kuambia nini mashabiki zetu kwa kumalizia?
Mashabiki zetu tunawapenda, tunahitaji support zenu, bila nyinyi sio kitu. Inabidi kwanza msubscribe, mlike na mcomment. So, tunawapenda sana.
Okay. Na ndugu mtazamaji, hicho ndo kipindi ambacho tumekuwa nacho na Philo the Boss ambaye unamuona kabisa ni binti mrembo na anasema yuko kwenye mahusiano. Hivyo basi wewe kama ni kijana, nafasi yako haipo. Kama wewe ni baba mzima, basi wewe ni mwanao. Mimi nashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Leo ni siku ya tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024. Asante sana na nakutakia jioni njema.